Majaribu haya shehe, yaani ni majaribu makubwa sana anayopitia RK. Hebu assume ndugu mpenzi mtazamaji, wewe ungekuwa ni RK, umeingia hapo getoni kwako sebuleni, unamkuta dada yako amelala halafu ameacha kuna kauwazi kwenye mapaja yake. Hivi ni kitu gani ambacho ungefanya? Ni hatua gani ambayo ungechukua? Sasa hiki kitu ambacho RK amekifanya bwana kimewastaajabisha wengi sana. Yaani kiufupi ni kwamba RK hakuoneshwa na dalili za kukasirika na kitendo ambacho dada yake Nice amekifanya. Hii inamaanisha nini? Tunakoelekea ni kwamba Nice anakwenda kufanikiwa kwenye mitego yake, kwa sababu sio kwamba lile paja lilifunuka kwa bahati mbaya, hapana. Nice aliliacha vile makusudi kabisa kwa ajili ya kumtega kaka yake. Hebu angalia jinsi udogo alivyokuwa na lana. Hebu tuachane na hapo sasa, tuichambue hii sehemu. Huyu binti mpya kabisa kwenye tamthilia hii hapa ya Siri ya Huba, naamini mmemuona wengi na mmempokea kwa mikono miwili. Kwa kweli Mungu kwenye uumbaji bwana alitulia. Hivi unafikiri ni kwa nini mademu wakali, mademu wazuri wote wanamtaka RK? Yaani kiufupi ni kwamba huyu binti kwa namna anavyosema yeye, anavyodai yeye, anasema kwamba anakuja kumtembelea rafiki yake, lakini ukimwangalia tu kuna kitu anakitaka. Kutokana na mazungumzo yao, alimuulizia dada yake, no I mean rafiki yake, kwamba kaka yake alimwambia kuhusiana na ile issue ya kazi, kwa sababu tunafahamu huyu binti alimwambia Nice amwambie RK aje kufanya kazi kwenye kampuni yake, lakini Nice hakumwambia. Sasa hii kitu imeleta taharuki kidogo, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba RK kwa sasa anatafuta kazi, lakini ni kitu gani ambacho huyu binti hasa anakitaka? Yaani kiufupi ni kwamba kama hauna macho ya kutazama kwa umakini zaidi utagundua kwamba huyu binti anafuata RK humu ndani, yaani kiufupi anampenda RK. Hebu ngoja nikuonyeshe hapa. Tazama the way ambavyo RK amemwangalia mtoto na huyu mtoto the way ambavyo amemwangalia RK moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba huyu mtoto kaelewa. Yani kiufupi ni kwamba mtoto kausoma mchezo na kaupenda. Yani kiufupi ni kwamba RK hapa ana zali lingine, yani ni zali la mentali amekutana nalo. Hebu sasa mashabiki ambao mnaifuatilia tamthilia hii hapa ya Siri ya Huba, mwangalie huyu mtoto huyu mrembo huyu nyepe nyepe, alafu uniambie kati ya huyu mtoto pamoja na nani na bibie Aisha, ni nani ni mkali, ni nani ambaye anaweza kuteka moyo wa RK kwa haraka zaidi? Lakini kuna sini ambayo kama ulifuatilia tamthilia hii hapa ilionyesha binti alikuwa ni kama anakimbia, sio alikuwa amesimama akajikwaa akaenda kumdondokea RK. Alifanya makusudi huyu, alifanya makusudi kwa kweli. Aisee, da se Mungu alitulia sana kwenye kukiumba hiki kifaa. Nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa Films na usisahau kusubscribe kabisa. Sasa angalia vita ambayo inakwenda kutokea humu ndani, yaani ni vita ya mapenzi, na hii hapa ni Love Chains ambayo imetengenezwa. Yaani kiufupi ni kwamba huyu binti anampenda RK japokuwa hataki kusema, yaani huyu demu huyu hapa, lakini pia Nice anampenda RK. Sasa angalia Nice ambavyo alimtazama huyu binti rafiki yake, ashagundua kabisa kwamba huyu rafiki yake amekuja hapa kwa nia nyingine kabisa, sio kwa ajili ya kumtembelea. Ni kiufupi amemfuata RK. Sasa like video hii, share video hii, lakini pia usisahau kusubscribe kabisa na kuturn on notification bell. Sasa angalia mwanamke mwingine huyu hapa ni Aisha. Kama tunavyofahamu ni kwamba Aisha kwa sasa anapitia mambo magumu sana kutokana na kwamba yani anachezeshwa kama mpira, anaambiwa huyu hapa ni baba yake, mara huyu sio baba yake. Sasa anashindwa kuelewa, yani kiufupi yuko kwenye dilemma. Sasa angalia kosa ambalo alilifanya Aisha. Hivi ndugu mpenzi mtazamaji, ungekuwa ni RK ungekubali kurudiana na Aisha? Hapana, ningekuwa mimi nisingekubali kurudiana naye kabisa, kwa sababu maamuzi aliyoyachukua ni ya kwake mwenyewe. Mimi sitaki kumuingilia tena, kutokana na kwamba kama angekuwa anampenda RK angeweza kuolewa naye, hakukuwa na haja ya kulazimishwa na wazazi wake. Sasa hiki ni kitu ambacho nimekifurahia sana kwa RK na ninaamini kwamba watu wengi wameweza kufurahishwa pia na kitendo ambacho RK amekifanya. Hii pia inagusa sana, yani kiufupi inaumiza, na sio kuumiza tu, inatesa. Yani kiufupi ni kwamba nimempongeza sana RK kutokana na kwamba hakuweza kumshadadia ama hakuweza kuonyesha dalili za kumtaka kabisa ama kuhitaji kurudiana na Aisha, japokuwa Aisha anaonyesha dalili zote za kutaka kurudiana na RK. Lakini pia kwenye mazungumzo ya Nice pamoja na Aisha, Aisha aliulizwa swali zuri kabisa na Nice kwamba wewe ni mke wa mtu, halafu pia RK ni ndugu yako, lakini sisi ndo tunaofahamu kwamba hawa watu wawili hawana undugu, kwa sababu yule baba mzee Boniface alikuwa ni mpigaji tu, kumbe sio baba yake halali na Aisha.
Sasa kitu ambacho nimekifurahia sana humu ndani ni kwamba Nice amemwambia dada yake awaachie na wenzake wafaidi. Alikuwa anamaanisha nini kusema maneno haya? Alikuwa anamaanisha kwamba anahitaji na yeye atake place, yani kifupi anataka kufaidi. Sasa sini hapa ni sini ambayo imewagusa wengi na imewaacha watu wengi midomo wazi. Yani kiufupi ni kwamba kipindi ambacho Aisha alihitaji kumkumbatia RK, RK alikataa kabisa, na tunafahamu kwamba RK hawezi kujizuia pindi anapoona watoto wazuri, yani hawezi kujizuia kabisa. Lakini leo nimeweza kushangaa na wengi wameshangaa, RK anaota yani siku zote aweze kurudiana na huyu mwanamke, lakini ni kwa nini amemtolea nje? Lakini ukijaribu kumwangalia Nice amefurahishwa na kitendo hiki hapa cha dada yake kuweza kukosa kwa RK. Hii inamaanisha nini? Yani Aisha amekosa kabisa kwa RK, ama kuna kitu ambacho RK anaficha, maybe anasubiri muda sahihi, kwa sababu tunafahamu sidhani kama anaweza kuchomoa kwa Aisha maybe, na ninaomba kabisa asimfuate tena huyu binti Aisha, achane naye. Sasa angalia fate ama hatima ambayo binti anaipitia. Yani alikuwa ameolewa na huyu dogo, na tunafahamu kabisa kwenye season 1 huyu dogo pia, I mean Benson, alishawahi kumpatia Aisha ujauzito, lakini alikuja kuutoa baada ya kukutana na RK. Kumbe hawa watu ni ndugu, yani ni mabinamu, I mean dada. Lakini watu Waswahili wanasema kwamba, lakini ni misemo ya kihuni kwamba binamu anaswi, yani binamu unaweza ukapitana naye tu kwa sababu hii ni nyama ya hamu. Sasa mimi ninasemaje, huu ni ufala, yani huwezi ukatembea na binamu yako kwa sababu binamu yako ni kama dada yako tu. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kinakwenda kutokea hapa, kwa sababu tayari wameshagundua kwamba hawa watu ni ndugu. Lakini Benson tunafahamu kichwa chake sio mtu wa kukubali kirahisi hivi. Tuachane na hapo, tuje tuichambue sehemu hii hapa kwa bibie Maria. Sasa Maria bwana aliweza kukanyaga moto, yani aliluka majivu, amekwenda kukanyaga moto, japokuwa Waswahili wanasema kwamba ameluka mkojo, amekanyaga kinyesi, yani huyu hapa amekanyaga vyote viwili kwa pamoja. Sasa angalia jinsi ambavyo kama tulimsikiliza maneno ambayo alikuwa akiyazungumza bibie Maria, alikuwa akitamani kurudiana sana na RK na akiamini kwamba huyu dogo Veso sio mwanaume kabisa sahihi katika maisha yake. Lakini tazama alivyokuwa mpumbavu. Huyu dogo Veso anataka kumtumia tu bibie Maria, lakini Maria hajaelewa. Na kwa mara ya mwisho tuliweza kuona namna ambavyo huyu mwamba wanamuita Veso aliweza kumtumia binti, yani kiufupi alimlainisha, alimlegeza kwa maneno matamu bibie Maria. Maria akajaa kwenye mfumo. Sasa lijamaa kumbe lilikuwa lina nia mbaya. Yani kiufupi ni kwamba lilikuwa linahitaji liweze kufanya mapenzi na Maria halafu lichukue video. Sasa watu wengi hawafahamu ni kwa nini huyu mwamba amechukua video akiwa anafanya mapenzi na bibie Maria. Amechukua hiyo video kwa sababu alijua kwamba kuna siku atamuhitaji bibie Maria tena. Yani kiufupi ni kwamba akiwa na ukwiru hana haja ya kwenda kutafuta malaya wakati Maria yupo. Sasa kupitia ile video atakuwa na muharas. Yani kiufupi ni kwamba atakuwa ana blackmail. Ninaposema ku blackmail ninamaanisha kwamba atakuwa anamtishia mtu kufanya kitu fulani asichokipenda kutokana na kwamba ana kitu cha kumtishia maisha yake. Sasa hii video itakwenda kutumika kwa namna hiyo hapa. Angalia the way ambavyo Maria upuuzi wake unavyokwenda kumfanya awe mfungwa wa mapenzi, yani mfungwa wa maumivu. Kwa kweli hii hapa ni siri ya Huba. Yani kiufupi ni kwamba nampongeza sana RK kutokana na kwamba yani hiki kitu, yani tamthilia hii hapa inaendana na jina lake kabisa. Yani kiufupi ni kwamba wabongo wengi ama wasanii wengi wa Bongo Movies wanafeli hapa, yani wao wanaweza wakatumia jina fulani, lakini yale ambayo yanaigizwa mle ndani hayaendani na jina halisi la tamthilia hiyo hapo. Sasa nikwambie tu kwamba hii hapa ni Amaa.